Trust me, I know.
Hao nao si wamejuana. Ghafla Dan Cheng kama alivyojiita akawa anarusha mawe. Sasa anachokipiga mimi sikioni.
Donnie.
Dani vipi? Yaani kama vile akili imeruka. Maana baada ya kuongeongea maneno mawili matatu kujuana,
I'm just gonna go.
Okay.
anyway, aliondoka. Max ametulia tu. Bado alikuwa amepaki eneo hili hapa. Pazuri tu. Safi kabisa na hakuna wasiwasi. Hapa ni pazuri kwa sababu ya maji, yanapatikana maji safi kwa ajili ya matumizi na ni kuchota kwenye mito, sio kwenye bomba tena. Mabomba tena ndio kila kitu kimeshaharibika.
Except there's something
What?
Max aliomba wazazi wake.
off.
Ile Dani kuna kitu kama ameona akawa anakipiga na mawe na nini.
Guys.
Ghafla simu.
No, it's Sally.
And Sally?
Yeah. Oh, no, she needs help.
Anyway, mama huyu Karen akapata simu kutoka kwa dada yake anaitwa Sally. Sally ni daktari, dada yake na Karen ambaye anataka msaada.
Do.
Naona bwana? Sasa ikabidi wamtafute hata huyo Sally.
What if I asked the Changs to borrow their car?
And they do owe us the gas.
They could ride with you, and then I'll go pick up Sally, and I'll meet you at the Greenwater rest stop.
Okay.
Anyway, walifikiri kama wangepata gari nyingine wakawapitie, wakamchukua huyo Sally waje hapa kutana sehemu fulani ingekuwa vizuri.
And?
Lakini gari ya watu imeisha mafuta. Basi ikabidi wafuatane hivyo hivyo. Ni msafara sasa wa watu kadhaa wanakwenda barabarani.
Why does
Max anacheza na karata na dadake huyu, mdogo wake wa kike huyu
I make you so nuts.
Anna.
And Sally's cool. Bree's just an emo girl in floppy hats.
And that's not a compliment.
It is not.
You know, if you think about it, Brianna's kind of like Aunt Sally, and you're kind of like Mom.
Don't even say it. I am not like Mom.
All right. Do a lot worse, you know.
Namuona Dani anaanza kubadilika. Wako naye kwenye gari moja lakini anabadilika kidogo. Da. Mama alimpitia ndugu yake ambaye anaitwa Sally. Ghafla alishambuliwa kwa risasi. Nini tena? Ka! Risasi za kutosha. Da.
God! God!
Za kutosha. Mama akapiga chauani mbele. Sasa ikapasua gari ya nyuma. Kioo cha nyuma, sorry. Da. Da. Sally na ndugu yake Karen huwa wapatanaji, lakini leo wamepatana kwa sababu ya shida. Alafu huyu Sally yeye ndo mkubwa.
Yeah, they were all agitated in their pens.
Right, I'm sure.
The earthquake and the storms. It's just, why do you always get up in everybody's business?
Oh, like you're up in mine right now?
I get it. Good to see you. It's kind of good to see you.
Anyway, leo wamepatana kwa sababu tu ya kizaazaa ambacho kimetokea.
See here.
Leo ili balaa.
Shopping. Shopping. Yeah. Yeah, that's what you'll be doing. Well, how bad is it?
Sasa wanaenda kujiunga na group. Wako na gari ndogo. La. Binti huku Diana amepata rafiki mpya.
Thanks.
Safari yao inaendelea. Tatiana.
Never asked for directions during the end of the world.
Yeah, I was thinking the same thought.
You want to stop?
Yeah, I'm ready to pass out. Oh.
So where are you from?
All over. I had a weird childhood.
Yeah, but aren't they all though?
Tatiana anaonekana ameenjoy sana kupata binti size ya umri wake ambaye anasafiri naye. Wako wawili tu, wakawa wanaongea wanabadilishana mawazo.
Moved around. Then Houston, then, let's see, Miami. Kind of all blurs, but Vegas at the end.
So your mom went where the work was?
No, just where the men were.
Katika umojawaji Diana na mmoja Tatiana, maswali ya kumtambua zaidi, inaonekana Tatiana yeye ndo alijitenga na wazazi wake au wazazi wake walimfukuza, na Ndio maana anabaki mwenyewe tu.
She got mad at me for stealing her man. That was kind of the end.
Yeah, I guess, hey?
Yeah. But now I don't have to care or worry where she is, so there's that. What about you?
Farm girl.
Really? In that shirt?
Yeah. I know. Yeah, I know. I didn't really fit in. I thought I didn't, anyways.
What about your family?
Not perfect, but good. Really good. My mom was actually a chopper pilot in the Air Force.
That's cool.
Not always. And I have a twin, Dana.
Identical?
No, no. No, she's like wicked smart. She's a genius.
Anyway, huyu naye akamuelezea kidogo habari ya familia yake.
But
Wanaishi na mama yao ambaye alikuwa ni pilot kwenye kikosi fulani huko Marekani cha kijeshi. Da, mama alikuwa rubani.
I was
Ni mtu ambaye amefanya operation nyingi sana kwa Afghanistan. Alikuwa pilot mama, anaendesha helikopta.
Big brother, Matt.
Haya bwana.
big.
Ana kaka yake mkubwa naye pia anaitwa Max. Da.
What? I like older guys.
Yeah, so do I.
Kwa hiyo ana familia nzuri.
Okay, well, the details at least.
He's 22, and he used to be a football player, but he tore his ACL, so he was going to join the Peace Corps. But that was kind of before the world went completely to shit.
Right.
Yeah, it's pretty much me in a nutshell.
Sounds pretty good.
God, I could stay here all day, though.
Totally. Can we please?
Anyway, wakiwa wamelala pale kwenye karavati, wanapiga piga hadithi za familia. Ghafla wanahisi vishindo, wako makini, walisikia kelele,
Yeah.
mara risasi.
You go.
Da.
For sure.
Kabidi waondoke hapo. Hapo hapafai. Tuache hilo, kilichotokea huko mimi sijui. Huku sasa Ana kabaki na brother yake ambaye ana miaka kama 22 hivi. Da. Tabia ya Dani inazidi kubadilika. Iko serious. Da. Na hii sio nzuri sana.
This is not going to be the smokin'est time since my
Ile radio inaendelea kuongea. Ni mtu anatangaza matangazo kama vile anahubiri Injili.
So like that always ready Freddie, Louis Jordan keep on telling us, beware, brother, beware.
Gotta love Bob Black. He's the only thing on the radio right now. And people see it as news.
How can he have news? He hasn't had a broadcast since 1950.
Hey, isn't this where we're meeting Mom?
Mtu huyu anayetoa matangazo, la, anatoa matangazo kila saa, ndio radio peke yake inayoshika, zingine zote zimekatika. La, walifika mahali panaitwa Green Mile. Wakashuka kwa muda, watu wanaenda kupii saidia na nini, angalia kama kuna waliosalia salia.
Back quick.
Da, gari ziko mbili. Mamba kaingia kwenye gari ndogo, kajaribu kuwasha, haiwaki. Hapa ndio alipotakiwa awepo yule binti, lakini hayupo. Da, huyu jamaa anaanza kurusha rusha mipira, ndio anataka wacheze.
Really?
Unaona eh?
Donnie, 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 Donnie!
Mara akamvamia jamaa akampeleka chini. Da, Dani vipi? Hii sio hali ya kawaida.
Dana.
Nini tena?
There is a body in there, in the ladies' room.
Wamekuta tu mwili wa mama na mke mmoja pale, lakini Dana hayuko hapa.
Oh God.
Jamaa akawa anakula vyakula vya jalalani vilivyotupwa tei kwenye madebe ya takataka, yeye anakula tu. Dani tabia imebadilika kabisa, hii sio ya kibinadamu. Jamaa alimstukia Max kama anamcheki tu.
No, not really. He's still our father, Karen. With everything that's going on, we might never see him again. So what? We haven't seen him in 35 years. I'm good with that.
Wanaye baba yao, walifikiri wamtafute baba yao pia.
You feel Well, he walked out on us.
Naona bwana,
He's never met his grandchildren. He's been in prison.
baba yao yupo na wanafikiri hawatamuona tena. Walifikiri labda wakamfuate baba yao. Da, kwa umri mkubwa kama huo, kwa mtoto wa Kimarekani kumtafuta baba yake, ujue ni matatizo makubwa.
We're all under a lot of stress, man.
Have another look.
Max ni mara ya pili anamwambia baba yake, mtizame Dani.
Anytime.
Dani Cheng, hali yake si sawa, hayuko sawa, tabia inabadilika.
Well, it's
Kuna tabia za kawaida za kibinadamu, lakini tabia aliyokuwa nayo Dani kama vile za kiunyama unyama hivi.
To him like
Da, na ameshakumbwa na mademons ndio sijui.
If he's one of those, what did you call them, skinwalkers?
Yeah, you saw one take your sister. One killed a woman today. So it's no surprise you're looking for them everywhere.
What else could it be?
Mama naye wamekutana. Kaja na dada yake, hapana shida.
Brianna?
Da.
No.
Huyu mwana mama anaitwa Karen ni hodari sana.
Are we?
Alikumbatiana na watoto wa dada yake. Yeye bahati mbaya kabisa Sally hakuwahi kupata mtoto wala hakuolewa. Yeye ni dokta. Muda mrefu ametumia akiwa anasoma. Da, daktari specialist, sio mchezo. Sally.
Shoulder looks dislocated. I should check. Donald? Okay, can we do it in the van so we can get going? Yeah. Donald? We'll take care of him, Vince.
Come with me. I'm a nurse. We're going to check your shoulder, okay? Let's...
Anyway, Dani, mama kama mimi ni daktari nitacheki bega lako na nini.
Kind of a nice.
Haya.
You know, I bet he thinks this whole apocalyptic thing is actually kind of cool.
Ryan,
Marafiki wawili nao wanatembea. Diana na rafiki yake Tatiana. Hawana wasiwasi. Da. Wako peke yao wawili tu.
Keep trying, but you know, it's hard to reach.
Hapa mawasiliano hakuna.
Sometimes. Like there's no signal right now, but
Hapo hakuna signal.
I'm also
Kwa hiyo hawezi kupiga simu, lakini mawasiliano ya mwisho alieleza wazazi wake mahali pa kukutana.
When you have a signal just to call Ethan?
I guess, but like I said, I'm really trying to save the battery. Maybe once I talk to my mom, then you can use it.
Like, you know, family doesn't matter anymore, right?
Tatiana akawa anamshawishi Diana kwamba familia sasa hivi haijalishi tena. Yeye anataka abaki na Diana.
You're wrong.
Ana sababu zake za kimsingi.
I just can't.
Huyo binti akaambia mimi natafuta familia yangu. Yeye hataki huyo aitafute familia. Kwa nini? Ana sababu za kimsingi. La, ni kwamba Tatiana ana tabia fulani ya kishenzi. Anataka huyu binti awe kama girlfriend wake. Huu mchezo sasa hivi duniani unaendelea kushika kasi, si mchezo. Ni mchezo mbaya kabisa ambao Mungu aliangamiza dunia kwa sababu hii.
Honey, I know that
La, binti huko huyu Dani Chang.
X is going
Mama akawa anamcheki bega na nini anamrekebisha.
to a lot of pain.
Ni doctor.
Okay.
Okay?
Anataka kumnyosha bega limekunjuka kidogo.
It doesn't.
Kama inaweza kuleta maumivu makali, kwa anatakiwa amshike kwa nguvu. Anataka msaada.
I'll do it.
Anyway, Max hakutaka kufanya hivyo.
You need me.
Wanawake wenyewe wakamshika.
And 1, 2, 3.
Karudisha ile bega mahali yake. Wala hata hajajigusa Dani. Ina maana hajasikia maumivu kwa nini?
Pretty good.
Da, katulia tu.
Well, yeah.
Lilifyatuka kidogo. Katulia tu.
Are you not in any pain?
Maumivu? No. Sasa kama hasikii maumivu, ina maana kwenye mwili wake sio yeye mwenyewe.
Stop.
Kuna kinachomsaidia. Twende sawa. Huwezi kuamini mambo ya picha unaita aftermath.
Definitely that's normal.